Ladies and gentlemen, brother and sister, welcome to the show. Leo hii ndani ya Nia ni Burudani niko na taarifa kutoka kwa mkali anajulikana kwa jina la Travis Scott, ambapo Travis Scott ameweza kuweka historia katika chati za Billboard, ambapo albamu yake ya Astroworld imeweza kukaa takriban kwa wiki 200 kwenye chati za Billboard, yani top 200. Albamu hii ilitoka rasmi Agasti mwaka 2018 tarehe 3, ikiwa na mikwaju yote mikali, ambapo kama ni msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa msanii huyu ambapo ni anatokea huko nchini Marekani, anajulikana kwa jina la mkali Travis Scott, ambapo katika albamu yake ya Astroworld yuko na ngoma tamu na kali kama Butterfly Effect, kuna mkwaju ambao unajulikana kwa jina la Skeleton, alafu kuna ili goma ambalo liliwekwa vizuri zaidi na watu wengi ambapo waliweza kulipenda linaitwa Sicko Mode, ambapo iliweza kufanya vizuri sana, ambapo Travis Scott aliweza kutoa na ngoma kibao ambao ziliweza kujumuishwa na kutengeneza album ya Astroworld. Huyo ni mkali kutokea huko nchini Marekani, Travis Scott, ambapo ameweza kubang na kuweza kurock hiyo Billboard chart, ambapo ameweza kuweka hiyo rekodi ya kukaa katika Billboard chart kwa muda wa wiki 200. Mimi nakuletea zote tamu za kientertainment, ni mimi wa entertainer Mustafa Kaoneka wa Nia ni Burudani. Usikose kwenda kutufollow na katika page zetu za Instagram, Facebook na Twitter, andika Nia ni Burudani uweze kupata taarifa zetu kali na tamu za kientertainment. Vile vile usahau kwenda kusubscribe katika YouTube channel zetu za Nia ni Burudani ili uweze kupata zote kali na tamu za kientertainment.